Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Mbunge, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Jumanne Sajini, Naibu Waziri wa Sheria wa Katiba na Sheria, Balozi Dr. Moses Mpogole Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, ndugu makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu mliopo, Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, Mheshimiwa Dr. Mustafa Mohamed Siyani, Jaji Kiongozi, pamoja na ujumbe ulioambatana nao, Mheshimiwa Hamza Johari, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, karibuni Ikulu Chamwino, Dodoma. Mheshimiwa Rais, ninaomba sasa uridhie nimwalike Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, azungumze na hadhira hii. Mheshimiwa Jaji Mkuu, karibu.
Nafasi ya Mahakama ya Tanzania kutoa shukrani kwako Mheshimiwa Rais kwa kutuongezea nguvu. Nguvu ya Mahakama ya Rufani imeongezeka kutoka majaji 35, sasa hizi tuna majaji 39. Na hii nguvu inatafsiriwa vile vile kama ni ongezeko la majopo kutoka majopo 11, sasa tutaweza kuweka majopo 12. Na uwezeshaji huu vile vile umetuwezesha vile vile kupunguza mlundikano wa mashauri, na vile vile utatusaidia sana sana kuondoa misongamano magerezani. Na ninasema hivyo kwa sababu mwezi Novemba Kamishna Jenerali wa Magereza alinitembelea, akaja akaniambia kwamba ongezeko la majaji wa rufani na ongezeko la majaji wa Mahakama Kuu matokeo yake yanaonekana magerezani vile vile. Aliniambia kwamba uwezo wa kubeba mahabusu na wafungwa hadi mwezi Novemba, kulikuwa kuna kawaida nafasi ya mwisho ya kubeba wafungwa ni wafungwa 29,000, lakini sasa wamepungua, kuna nafasi 2,000 za kujaza. Sio nafasi nzuri, lakini uwezo wao wa kuweza kuhudumia wafungwa na mahabusu wachache umekuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo kuna nafasi za maafisa magereza kuweza kufanya shughuli zingine zaidi ya ulinzi, kwa sababu kazi yao kubwa ni kurekebisha. Kwa hiyo unaweza kuta matunda ya kuongeza majaji sio tu kwa mahakama, vile vile katika taasisi zingine, katika uchumi inaonekana. Jambo lingine ambalo alinieleza ambalo nadhani ni muhimu, alitupongeza sana kwa kuendelea kutumia teknolojia hasa katika kusikiliza mashauri, na akaomba kwamba, alitoa ahadi kwako kwamba watakuwa wakitumia video conference kusikilizia rufani, na akaomba kwamba sisi mahakama rufaa zote tuweze kusikiliza kwa video conference. Akasema kwao ina unafuu zaidi kwa sababu ya usalama. Kuna wafungwa mahabusu na mahabusu wengine ambao ni hatari sana kuwasafirisha kwa magari kutoka sehemu moja hadi nyingine, lakini wakiwa na vifaa vya video conference, rufaa zikasikilizwa pale pale, inaongezea uwezo wa kiusalama na vile vile inapunguza gharama. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi naendelea kukushukuru kwamba kila unapoongeza idadi vile vile matokeo yake yanakuwa ni zaidi ya mahakama yanajitokeza nje. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, ninaomba sasa uridhie nimwalike Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili akukaribishe wewe Mheshimiwa Rais kuzungumza na Watanzania wanaokusikiliza kupitia hadhara hii. Mheshimiwa Makamu wa Rais.